William Ruto ameelezea kuwa serikali imejitolea kushughulikia suala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, haswa kuwapa vijana ujuzi wa kidijitali. Rais Ruto anasema sheria ya matumizi ya CDF itarekebishwa ili kuwezesha kuwekwa kwa vituo vya teknolojia katika kila wadi ili kuwapa mafunzo ya dijitali vijana. Ruto alizungumza akiwa ameandamana na viongozi wengine wa serikali katika kaunti ya Kwale kule kwenye ziara ya siku 6 ukanda wa pwani ya Kenya. Rais Ruto alizindua mradi wa umeme katika kisiwa cha Wasini, eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale, kabla ya kutoa misaada ya kifedha kuwezesha uvuvi eneo la Shimoni, kaunti hiyo.
Ile miradi leo Mheshimiwa Rais umekuja kuzindua katika cycle ya kilomita 3 ni miradi yenye inazidi 5 billion shillings. Kama ile stima ulilaunch kwa pale 1.2 billion, kama hiyo Shimoni Port 2.6 billion, kama ile checks tumepeana more than 1 billion. Inamaanisha kwamba umeweka mikakati na mpango ya maendeleo ya hii sehemu ya Shimoni na pia sehemu za Kwale katika mbele kama sehemu zingine za Kenya.
Leo hii mimi ni mwenye kufurahi sana kwa sababu katika kisiwa hiki ambacho tumekuwa tukitegemea blue economy, leo hii umetuanzishia rasmi mradi ule wa mataa, mradi ambao sisi kama county government tumetengeneza landing site, lakini bado hatuja equip. Na leo vile baba umefika, mimi nina imani sitakuwa na stress sana ya kubudget kwa sababu Mheshimiwa Rais umefika, utaweza kutusaidia na kuequip ile landing site ambayo iko ndani ya Mkwiro.
Tumekubaliana na hawa wabunge wenu wote, wabunge wa Kenya sasa watabadilisha sheria wiki inayofuata, na watabadilisha sheria ndio iwezekane pesa ya CDF tuweze kutumia kujenga ICT hub katika kila ward ya taifa letu la Kenya. Ndio tupange vijana 300 500 kwa kila ward waweze kufundishwa vile ya kutumia kompyuta na vile vile tuweze kuwapanga na ajira ya digital jobs in every ward in the Republic of Kenya.
Naam, tukitoka sehemu ya Kwale tuelekee kaunti ya Garissa ambako shughuli za biashara zilitatizika.